Sababu sasa hivi mtaa unaongea vizuri kwamba tuko sawa, tunakwenda, tunakuwa tuko connected. Na nielewa bwana, sako kwa bako, watu wanasikiliza 92.1 Crown FM mainstream, lakini pia kuna wale ambao wao wanasikiliza na kututizama pia live kutoka kwenye YouTube channel yetu pale Crown Media Live Kinyamwezi from Paris, 17 April 2026.
Leo tumesema inakuwa ni hip hop zaidi na sisi tunapenda kwa sababu nyinyi wenyewe mnapenda, kwa hiyo sisi tunawaletea vile vitu ambavyo mnapenda. Thank you so much kwa Aisha Mwenyele kutokea huko ulipo na unatuangalia live sasa hivi kupitia YouTube account yetu. Nyeu pale, Masarafina Douglas, Daniel Dinho, Melina Said, Melina imekuona, asante Nyeu, thank you so much.
What's up?
Na wengine wengi sana ambao mnaendelea kuenjoy nasi. King Summer pia tumekuona. Maua mengi sana kwa DJ KJ the DJ, asante sana, yamefika. George Kando pia tumekuona, na wengineo wote ambao mko nasi alafu mnaendelea kuenjoy.
All right. Yeah man, kama kawa, kama dawa. Tuko hapo, tuko vere. Tumemalizana na Chaba. Chaba alikuwa amekuja kwa ajili ya kutupa ladha kutoka kwenye album yake mpya inaitwa Ukurasa Mpya, Kinyamwezi kabisa, kavunja kaua.
Yeah.
This time around Mex Cortez, Frederick Muller, King Kong, sema leo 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 leo, kazi ipo, kazi ipo. Bana, karibuni sana. Na kumbuka majuzi kati wakati tunapiga story na Max aliniambia na project yake mpya amefanya na Frederick Muller na wanahitaji wafikie mashabiki na fans wote wa muziki, sio tu Tanzania bali duniani. Nikamwambia ina shida, karibu sana kwetu, pale ni nyumbani na lolote ulilonalo ni la kwetu. Tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba linafanyika vizuri sana. Kwa kuanza bana, jana nilikuwa napiga story na 16 hapa kwenye post ya Roma Mkatoliki wakati amezungumza kuhusiana na rap kwamba bwana, unajua kuna watu wana rap lakini hawa rap vitu ambavyo ni sensitive na nini, vitu ambavyo vinaweza vikarelate na jamii yao, raia wao na nini.
Ndio. Yeah.
Mtu tu anakuambia sokomoko poromoko poromoko, na tunajikuta tuna enjoy sisi ambao tupo labda kwenye industry au unahitaji kuwa rapper ndo ambao una enjoy. Lakini akasema ili kuweza kukuza fan base na kutengeneza awareness kubwa na jamii ulionayo, unatakiwa kurap vitu ambavyo ni vinaweza vikawa vina relate na kule ambako wewe unatokea ama jamii fulani. Hapo ndo utapata kuweza kuona masista du wakaelewa, watoto wakaelewa, kina mama wakaelewa, age zote wakaweza kuelewa.
Ndio.
Nikasema nikutana kesho na Max kwa sababu nitakuwa na interview naye na Frederick wanakuja hapa. Ngoja tuulizane kuhusiana na hili. Tunaweka mtazamo huu kwenye asilimia ngapi kwa kile ambacho amekizungumza Roma? Ama sometime labda watu wanafanya kutokana na industry ama era ya kipindi hicho ndio inataka kwenda hivyo, kwa unajikuta tunaenda kule ambako game linahitaji twende, na kuna watu wengine wanaona tukibakia huko tutabaki kuwa tu sisi, lakini game haihitaji hivi ambavyo inakwenda.
Exactly.
Wewe mtazamo wako ni upi kwenye hili?
Kweli. Unajua era ziko tofauti. Era ya sasa hivi hata mashabiki wako smart kwenye ku break down mistari.
Oh yeah.
Kwa hiyo labda Roma technicalities zake za kuchana kwa mashabiki wake, labda kuna vitu ambavyo sisi tunavifanya yeye havifanyi.
Oh yeah.
Kwa hiyo labda tukivifanya sisi yeye inaweza ikamchanganya kaona hiki kitu gani? Maybe wordplay haelewi. Labda punchlines ambazo zinakuaga na cadence na structure haelewi labda. Kwa hiyo mimi nahisi inabidi nikae naye chini. Niambie kaka, hapa nilimaanisha hivi. Sio kwamba unaona tu sijui jitihada, jitihada. Nimerudia mara mbili lakini ina jitihada, yani kwamba ina wordplay hapo. Ushanielewa? Kwa hiyo kuna era tofauti. Sasa hivi tuko technical zaidi.
Oh yeah.
Kwa sababu tuna lugha the English language na Swahili language. Kwanza relation yake ya kwanza ni herufi. Herufi tunatumia sawa.
Oh yeah.
Alafu pia kuna maneno kama banana. Banana kwenye Kiswahili ni kubanana kwenye daladala. Alafu kuna banana tu, ile tunda letu la banana pia lipo.
Tumebanana. Ndizi.
Ushanielewa ndizi eh. Umeona sasa?
Kuna mbuzi, kifaa cha kukunia nazi, mbuzi mnyama.
Asante. Mbuzi mnyama. Ushanielewa eh. Kwa hiyo na kuna pilipili mbuzi. Shansoma. Kwa hiyo yani kuna namna nyingi ya kuweka vitu.
Ndio. Okay.
Ushanielewa? Maybe watu wa
Mula anasema kuna nani?
Yang'unya.
Ya Glunya pia ni mbuzi pia.
mbuzi, ushanielewa?
Okay.
Ehe. Kwa hiyo labda kipindi chao walikuwa hawana ule ujanja wa kuandika vile kuendana na mashabiki walikuwa wanataka nini. Sasa hivi watu wako smart.
Oh yeah.
Ndio maana hata mtu ukimuuliza msanii, I mean, mshabiki wa Tanzania, umesikia ngoma mpya ya Central Cee, anajua, anakwambia nimesikia bwana, afu inalia klabu balaa.
Yeah.
Lakini Central Cee lafudhi yake yenyewe ile haieleweki ya UK ile. Uelewi neno lolote, lakini yeye hicho hicho anakielewa, anakwambia noma kwa sababu ya flow. Umeona?
Oh yeah.
Kwa hiyo tunatofautiana. Yeye mtazamo wake tuna respect, na kwa mtazamo wangu mimi naona Mashabiki wetu sasa hivi they are smart.
Oh yeah.
Tanzanian fans wa hip hop sasa hivi they are becoming smart. Hata sisi tulivyotoa King Kong, kwenye comment section kila mtu ana break down ile mistari.
Oh yeah.
Yani kila mtu na punchline yake, kila comment na punchline yake. Sasa miaka gani iliyopita watu walikuwa wanafanya hivyo kwenye comments?
Oh, okay.
Hakuna. Ilikuwa tu nani, emoji za moto tu. Sasa hivi wana break down kabisa kwenye comments, wana break down, mstari hapa, mula ile x, value x y si nini nini.
Oh.
Yeah.
So kwa tafsiri hiyo Max, unaweza ukasema kwa kipindi hiki ndio kizazi ambacho kina uelewa zaidi kuliko kizazi kilichopita.
Kina zaidi kwenye ku break down mistari. Ndio, kwa sababu na wanazidi kuwa smart, sisi tunavyozidi kutoa vitu smart.
Okay. Oh yeah.
Ushanielewa? Yeah, hiyo ndio take yangu.
Okay.
Mimi nataka nifahamu, sijui nitaeleweka, lakini nataka mnisaidie. Hicho kizazi ambacho mmekisema na hivi sasa hivi ambavyo tupo, kuna kitu gani ambacho kimebadilika zaidi kwenye rap? Yaani kuna msanii ambaye wa zamani akikutana sasa hivi tuseme labda Mex Cortez, alafu wanatengeneza ngoma, wakaja kukutana sehemu katikati kwamba okay, hichi ni kitu common, lazima tukutana kwenye kuandika ama kufanya katika muziki wa hip hop.
Unajua kwa mfano mimi na nyimbo na AY.
Okay.
Umeona AY tulivyokutana studio, AY alikuwa anajua sana yale maneno ambayo Watanzania wanataka.
Okay.
Ushanielewa? Kwa akasema Max, tutafute neno labda chini. Chini, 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 tuwachezeshe kidogo hapo kwenye chorus. Sasa mimi ambaye niko kilyrical zaidi na kwa namuelewa anachomaanisha, lakini mimi nataka pia nilete ulyricism kwenye goma la party. Ushanielewa? Ndio maana let me adjust that thing for you shawty, like a doctor rocking with your body, kazi ni kuchapa mpaka iwe bare, na, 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 chap. When ni master, master, tell you that I'm falling. Ushanielewa? Mimi ni master, but must I tell you that I'm falling?
Yeah.
Ah, mimi sasa nikakwambia bado nimedata.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nilichoelewa ni kwamba yes, there is a place tunaweza tukakutana generation hii na generation iliyopita, mpaka tukae chini kwanza.
Okay. Ah, kweli. Ndio maana unahitaji kuonana na Roma ili uweze
Tukisemana hivyo kwenye yes, yeah, ndio maana Roma akiandika vile inakuwa kama simuelewi, lakini tukikaa naye chini, kwa sababu brother yangu mimi naongea naye sana Twitter.
Okay. Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo tukikaa chini nikasema bro, hapa nilimaanisha hivi. Ah, okay. Na mimi na yeye ataniambia basi na mimi ya kwangu ilikuwa na maana hii. Naweza nisimuelewe, lakini akinielezea nitamuelewa.
Oh. Oh yeah.
Good.
Yeah.
Mimi ngoja ili ningetamani kukuuliza Max, lakini hapana, naomba Mula ndo anijibu hili swali. Mula ni moja kati ya watu ambao kiukweli ukikaa nao unaona kabisa ni mtu fulani very smart. Yani we
Kama Nyashinski vile.
na muonekano yake.
Akili ni nywele, si ndio maana hajakata zake.
Akili kila mtu ana zake. Wewe unaambiwa akili nywele, unaenda unyoe kipara. Wapi na wapi? Umekuwa Joe Thomas wewe. Wewe ni moja kati ya watu ambao wanaaminika, wako vizuri sana in terms of maanake una high thinking capacity.
Yeah.
Hivi could you think kwamba bado Tanzania generation hii kwa miaka hii karne hii kwenye muziki wetu wa hip hop bado tuna uwezo wa kuendelea kuwa na hizo battle na diss ambazo wakati mwingine ukiziangalia hatuoni kama zina positive impact kwenye kiwanda? Ni kana kwamba ni tunazilazimisha, ni we force kwamba tunatakiwa kuwa na hichi kitu. Wakati mwingine tunaona sasa hivi mtu kama Jinako ameamua kushirikiana na Nikki Mbishi na Songa na wameachia goma linaitwa Sawa na linakwenda vizuri.
Ndio.
Lakini back in the days walikuwa na hizo beef za ajabu ajabu, kikosi kazi si weusi, lakini nao wameungana pamoja, wameachia project, watu wamekwenda. Could you think bado tuna hiyo kitu ya kuifanya au tuifanyeje basi itoke kwenye hii industry ya Tanzania ili tuone kwamba tunaweza tukapata maendeleo kwenye kiwanda cha hip hop?
Okay, so kwanza lazima tuiangalie katika maeneo mawili. Beef kama beef au diss, hii culture ya diss ni sports, kwenye hip hop ni sports kawaida, but isipokuwa personal. Ikiwa personal ndio inaweza ikaleta shida zingine zaidi. Sawa. Zamani tulikuwa na kitu kama mfalme wa rhymes, mfalme wa rhymes.
Yeah, Female Rhymes.
Umeona? Ile ilikuwa ni sports. Professor J, Afande Sele, Sogi wote walikutanishwa, washindanishwe nani mkali.
Yeah.
Afande Sele akashinda.
Akaibuka winner.
Soggy Doggy mpaka leo akubali kwamba Afande Sele alitakiwa kushinda.
Yeah, kweli anasemaga professor ndo alistahili.
Alistahili, unajua, but still mpaka leo yeye kutokubali inaonyesha bado kuna huo ushindani.
Yeah.
So na hivyo vitu vilikuwa na chachu kubwa sana kwenye mziki wa hip hop kipindi hicho. So tukirudi nyuma, ili hichi kitu ki make sense sasa hivi, lazima tuangalie My brother walifanyaje?
Oh yeah.
Wale waliweka shindano, mtu akaondoka na gari, unajua. So sasa hivi kama mnataka kurudisha hivyo vitu, lazima kuna strategy. Kama Mex alivyosema, wekeni milioni 20, wekeni milioni 20 ili iwe biashara. Tusije tu tukashindana kimizuka ikawa imeisha hivyo.
Yeah.
Tuipe thamani hii culture ya diss kama zamani, ushindani kwenye culture na uwe in business wise. Isiwe tu mtandaoni mimi ni noma, mimi ni noma, hapana. Tufanye kama walivyofanya.
My brother.
Kwa ina nafasi kama watu wakitokea wakafanya proper investment na ukawa ni mchongo.
So wewe mpaka hapo manake unarudi kukubali kwa maana kwa kile ambacho alimekifanya juzi Jay-Z wakati anafanya interview kwenye GQ magazine, kuja na prova ambayo ameivaa imeandikwa "The game needs me."
Yeah.
Unanielewa? Tafsiri yake ni kwamba wakati mwingine anaona kama kuna watoto wengi wamekaa kwenye game kama wanafanya fanya vitu fulani hivi ajabu ajabu, kwamba sometimes game inanihitaji nirudi tuwekeane ile misingi.
Yeah. Yeah.
So unamaanisha pia kwako kwamba sasa hivi nao game yetu kama imetawaliwa na watu fulani ambao chupli chupli ni nyingi, brothers wanatakiwa warudi kuja kuiseti game ikae sawa.
Exactly. Yes. Na sio tu brothers, kwa sababu hata sisi pia unaweza ukaona hata namna King Kong jinsi ilivyokuja, like unaona, unaweza ukaona kabisa hawa jamaa walikaa chini, it's a serious project. So sio tu ma brother, hata sisi pia game inatuhitaji, kwa sababu sasa hivi wewe umekuwa umeona watu wa hip hop wanavyoachia vitu quality.
Noma, yani toka mwezi wa kwanza mpaka huu wa nne kiukweli watu wa hip hop da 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 da, mikono juu.
Yeah. Ni noma noma. Exactly. So game inatuhitaji wote, lakini tunahitajika vipi? Inatakiwa tujifunze sana kufilter watu ambao wana ajenda zao binafsi, sio ajenda za kuendeleza game nzima, kwa sababu sasa hivi wanajitokeza wengi sana ambao wana ajenda binafsi za kujisogeza wao, unajua, wakati kuna watu wapo kwa ajili ya kusogeza tasnia nzima ya nani ya.
Oh yeah. Okay.
So lazima tujue ni kina nani na tunawafilter mapema.
Basi sasa kwenye swali hilo la milioni 20 Lesa, juzi hapa tulikuwa tuna michano. Unajua sisi kila Jumatano kuna vina mezani. Yes, unaona ni mmoja wapo.
Na Shafi, yeah.
Na juzi alikuja hapa Wiz MP hapa aka freestyle vibaya mno.
Yeah. Balaa, balaa kabisa.
Alikamwe amejitokeza akapiga simu hapa akasema anaweka hiyo milioni 20 kwa mtu ambaye anajiweza kwamba ana uwezo wa ku freestyle aseme. Mex, unaonaje hiyo iko sawa, tunaweza tukaiweka sawa?
Au ndo hawa kuwa filter.
Au
Kuna mambo yao binafsi.
Nafikiri Alikamwe ameona thamani ya huyo mtu.
Okay.
Ndio maana ameona huyu asishindane shindane na watu kirahisi rahisi. Kwamba atakayeshindana kama atashindana na mtu basi iwekwe hela na hiyo hela ndo ataweka yeye, ndo alivyomaanisha.
Yeah.
Yeah, sio kwamba kama vile kumdogosha kwamba huyu ni kama puppet, yani kwamba ikija kwenye freestyle nitampeleka kule, nitampeleka huku. Mimi mwenyewe nachomshauri Wizi MP asibato na watu kirahisi rahisi sasa hivi. Kwa sababu yani yuko sehemu nzuri.
Oh yeah.
Ehe, yani ile maskani kukaa sawa. Hata mimi juzi kuna moja nafikiri alipost Azma, niko naye studio, tulienda back and forth tuna rap tu, lakini ile tuna enjoy tu.
Lazima, yeah.
Lakini ikija serious business, mtu anataka kurap, lazima pesa iwekwe ili mtu asiondoke analia.
Oh yeah. So wewe uko tayari kushiriki kwenye hiyo battle ambayo Alikamwe kaweka 20 million?
Sasa mimi sijaingia kwenye game kubato na mtu yoyote. Tena mwaka huu tangu uanze.
Ah, okay.
Niko sio kama mmeona au business time, business mind hamkuona nini?
Okay. Ah, tumeona, mimi nimeona.
Si tumekuja kibiashara, ni kwamba tu tulipishana lugha tu kidogo, mimi nikaiweka sawa mtandaoni, then ghafla watu wote, Mex kasemaje?
Oh yeah.
Ndo ikawa ndo kitu kikubwa kikatokea. Lakini mimi sitaki kubato na mtu yoyote. Lakini nikibato kuwepo na kitu na sio kitu kwamba mshindi anaondoka nayo, nipewe mimi ili ndo mnipate mimi nianze kuchana huko.
Ah, wewe kama mchezo signing fee.
Kipindi umeona, ngoja niwaambie, umeona Chaba yule alikuwepo hapa? Muulize Chaba 2016 au 17. Niko mimi, yeye, Lufunyo na Chedi. Hip hop moguls kwenye game ya Tanzania. Hamwezi kuwafahamu kwa majina, lakini walikuwa behind the scenes wana push. Kama Lufunyo ndo alikuwa nyuma ya kikosi cha Mizinga na Hashim Dogo. Sasa tunakaa chini, huyu jamaa mwenyewe alikuwepo. Si tuli freestyle kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Huyu mwanayetu akalala, akashindwa kumwambia, wanangu mimi nalala, nyinyi mmezidi. Tume rap, tuna freestyle, tuna yani bro, yani hii kitu ipo kwenye damu.
Noma. So wewe unahitaji signing fee.
So kwamba ukitaka kuniamsha mimi, ukitaka kumwamsha yule Mex yule, Huwezi kumwamsha hivi hivi. Lazima nikamwachie bi mkubwa kibunda. Bwana mama niliitwa bwana kidogo nikamuue mtu huku. Kwa hiyo hela yako hiyo hapo, baadaye usilalamike.
Oh yeah.
Freddy, wewe umekaa Kenya na naamini unaifahamu vizuri pia game ya Kenya kwa wakati huu ambao umekaa, eh? Kwenye huu muziki wa hip hop na haya mambo ambayo yanaendelea hapa Tanzania, kwa sababu sasa hivi rap game kwa kweli iko very hot na kila mmoja anajiona kwamba yeye anaweza kufanya kitu chochote in a good way kabisa.
Yeah. Yeah.
Umekaa Kenya, ni kitu gani experience yako imekuwa vipi? Hizi niseme vipi, kutambiana ama nini na nini zipo na watu wanazisolve vipi ama mwisho zinaishia vipi?
Yeah. Hey, hata hapa juzi kulikuwa na ya Toxic Really Kali na B-Boy.
Yeah.
Hey, ilikuwa ni noma mpaka watu walipigana.
Oh, mimi mbali.
Unajua Kenya unajua wako na gangster culture.
Yeah.
Bongo hatuna gangster culture. Yaani kule kuna magangster gangster kweli.
Sawa sawa.
Kuna maeneo huwezi ukafika kabisa.
Okay.
So kuna nani moja ilitokea, Toxic alikwenda kwenye maeneo ambayo hatakiwi kufika.
Oh yeah.
Watu walifanya vibaya gari yake, wale wakamata, waliwapiga. Ni kutokana na hiyo beef. So ilikuwa mbaya kwa sababu ilikuwa sasa imehusisha mpaka personal life. Hata kwenye ngoma zao walikuwa wanaanza kugusiana vitu personal.
Yeah.
Lakini kwenye business side ilikuwa pia ni nzuri kwao kwa sababu hata namba zao online zilikuwa ni kubwa. Watu wengi walikuwa wanafuatilia kipindi hicho. Lakini to me ilikuwa ni 50-50, nilizungumzia nikasema ilikuwa yes ni diss, lakini ukiangalia kipindi ambacho Kleptomaniacs wanashindana na kina sijui Chiwawa enzi hizo, ukisikiza hata ngoma unaona kabisa yani ilikuwa ni diss, hata kama ilikuwa ni personal, lakini hata kwenye utunzi pia walikuwa wako hard sana.
Yeah.
Hawa kidogo yani ugomvi ni mkubwa kuliko art, you get what I mean?
Yeah.
Lakini yote inaleta chachu kwenye game. But pia I think hip hop pia inaanza kuamka Kenya. For long time naona ni mtu ambaye anaonekana sana kwenye spotlight ni Khaligraph, but chini kuna movement nyingi sana zinaendelea. Kwa mfano sasa hivi kuna movement moja inaitwa Sneakers and Bar, I don't know, kitu kama hicho, Kicks and Bars. Ni movement ya hip hop ambayo watu wanakuja pale ku showcase kicks, sneakers, yani sneakers, lakini pia kuna platform ya ma legend wanapewa heshima na kila kitu. Na ilivyoanza mimi nilikuwa ni moja kati ya watu ambao nilikuwepo wakati naanza. Kulikuwa tumejaa tu masela, kulikuwa hakuna mademu. Ya pili pia mademu kidogo, masela wengi. Nilikwenda ya nne nikashangaa mamanzi ni wengi kuliko hata, so nilikuwa na furahi naona okay, kuna movement zinaendelea na watu wanaanza kuelewa hiyo culture kiukubwa sana.
Mamanzi wengi. Oh yeah, safi sana. Bana Mexi, wakati tunaenda kuisikiliza ngoma saizi, niambie bana, niliona wakazi alikuandikia pale anakupa milioni 2 umalizie shughuli yako ya album, achana na habari za kubatobato, ashakutumia?
Karibia kuisha.
Kweli. Mbona kutuonesha Mexi kweli mtonyo?
Inakaribia kuisha.
Inakaribia kuisha.
Wewe unajua matumizi yangu
Mexi ndio tayari inakaribia kuisha.
Mimi sio mbaili mbaili, mimi natumia hela.
Jana tu hapo. Kweli?
Mimi natumia, nawekeza, naweka, yani sikaagi na hela.
Lakini kwanza alituma. Sasa hata kutuonesha kwamba jamani ndugu yetu ametuma.
Alituma kama kawaida.
Kwa sababu kuna siku mtakuja mnani mtuambie, sisi tukwambie hatukuona kama kutumia.
By the way, wakazi anarudi soon, nitamuuliza wenyewe, atawatumia, ataonyesha muamala.
Lakini alikuwekea milioni 2.
Kama kawaida, tatu, sio mbili. Sio mbili, tatu.
So mbili.
Tatu.
Mexi acha bwana, acha.
Jamani, kwa dola milioni 3 ni kitu gani?
Sasa kwa nini hela pia. Wewe kweli. Anyway, sawa, tukaisikilize ngoma then tutarudi hapa kidogo.
Okay.
Tutaiba dakika 5 hivi kwenye saa letu la tatu kwa ajili ya heshima ya King Kong ya Mex Cortez na Frederick Muller. Alafu tunakwenda tutambulishe ngoma, alafu tukaisikilize. KG yuko na sisi hapo.
Bwana, King Kong, Frederick Muller na Mex Cortez, nyimbo iko chini ya Colossal Music ambayo ipo Nairobi. Pia shout outs to Umoja Sounds ndio wamesimamia production, Kevin Provoke.
Yep.
Kwa hiyo video pia imetoka, ipo YouTube sasa hivi. Shout outs to Shaidi director and everybody else. So tusikie goma kwa sababu wenyewe sio nyimbo tu, ni darasa pia kwa uandishi.
Oh yeah.
Let's go.
Oh yeah. KG the DJ.
Yeah, binadamu mna mambo mkituongelea tiki baba. Kila mstari naichinjia kibla na sishiki maka. Mwindi gani anachana achani mikeka. Sio ngwea tu hata mimi natamani jiteka. Ramani ni pesa na winda tembo wekundu mana D mbili haina thamani kwa diwani unajitesa.
Usiniweke kwenye list ya wakali, maana career zao ni ya kuwish kuwa na gari, ila wish pia ni gari. Una risk kuwa na peace kwa amani, get the bag, upati peace bila Armani.
Tunawaonaga, lakini ndo vile tunauchuna, tuna muda kwetu poa mkifanyaga, ila tukifanya sisi mnavurugwa. Binadamu mna mambo, mna mambo. Yeah, mini star, acha status ipime salama, chieni status zingine hizo nafasi tunataka msitunyime. Mtani kuna vitu star type usipime, achana na mimi ama demon. Nimekuwa kwanza toka bao baby semen, who harder than semen, mji kasoro bahari na semen. Yeah, dem wako nampa demon, si niko mbele ya A, I got a B man. I'm shit when ni mavi so usinye, nilifanya kanya hapo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.